Zipo namna mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu huzitumia kuwasiliana na wanadamu. Ndani ya video hii nitakwenda kukwambia ishara na dalili mbalimbali ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu anawasiliana na wewe juu ya jambo fulani. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatamani kulijua hili, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni dalili ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu anawasiliana na wewe na anakupa ujumbe juu ya jambo fulani. Ni vema usiipuuze sauti yake. Namba 1, kuota ndoto zenye maana ama ndoto ambazo zinajirudia rudia. Zipo nyakati ambazo kila unapolala unakuwa unaota ndoto ambazo zinamaanisha uwepo wa kitu fulani katika maisha yako. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, Mwenyezi Mungu wakati mwingine huzungumza na wanadamu kwa kutumia ndoto. Unapokuwa unaota vitu alafu vitu ambavyo umeviota vinakuwa vinatokea, ina maana Mwenyezi Mungu alikupa ujumbe wa matukio ambayo yatatokea kupitia ndoto. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa unataka kufanya kitu fulani, lakini ndoto ambazo ukawa unaota zikawa ni ndoto ambazo zinakuonya kuhusiana na kitu ambacho unataka kukifanya. Mara nyingi ukienda tofauti na maonyo ambayo unayapata katika ndoto, unapata madhara, lakini ukiyafuata maonyo ambayo unapewa kupitia ndoto, unafanikiwa. Ukiona ishara kama hiyo, ujue ni Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe. Namba 2, kuhisi nguvu isiyokuwa ya kawaida ndani yako. Kwa kawaida mwanadamu hupita katika mapito mbalimbali katika kipindi chote cha maisha yake. Yapo mapito magumu yanayokatisha tamaa ambayo yanapotokea katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu hujikuta akikaribia kukata tamaa, lakini katikati ya maamuzi ambayo anahitaji kuyafanya, ndani yake anahisi kujawa na nguvu, nguvu ambayo inamfariji, nguvu ambayo inamfanya aendelee kufanya kile ambacho anakifanya pamoja na kuwa ni kigumu sana. Unapoijiwa na hali hiyo katika wakati ambao ulikuwa umekata tamaa, ujue ni Mwenyezi Mungu ndiye anayewasiliana na wewe. Huo ni ujumbe ambao unapewa kuwa unaweza kufanikiwa, haijalishi wakati umekuwa mgumu kwa kiwango gani, bado nipo pamoja na wewe. Na ndiyo maana mwanadamu anapoingiwa na nguvu hii, hali ya kukata tamaa huwa inatoweka na kujikuta amekuwa jasiri ambaye anasimama tena na kuanza kufanya kile ambacho alikuwa anahitaji kukata tamaa katika kukifanya. Namba 3, kuna namba zinaanza kujirudia mara kwa mara katika maisha ya mwanadamu. Miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyaelewa na kuyaweka akilini, kila namba huwa ina maana yake katika ulimwengu wa kiroho. Namba fulani zinapoanza kujitokeza mbele yako kwa kujirudia mara kwa mara, huwa ni ujumbe wa kiroho ambao unapewa. Zipo namba mbalimbali ambazo zikija katika maisha yako alafu ukiwa unapitia wakati fulani, ukijaribu kutafuta maana ya namba hizo, utakwenda kujua kuwa namba hizo hazijaja kwa bahati mbaya katika maisha yako, bali kuna ujumbe ambao Mwenyezi Mungu anauleta katika maisha yako. Zipo namba kama 11, ratio 11, 222, 313 na 777. Hizi zote ni namba ambazo zinaashiria uwepo wa ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Ni namba ambazo zinamaanisha uthibitisho ama mwongozo wa kiroho katika maisha yako. Hivyo kuna wakati unaweza ukawa unafanya kitu fulani ambacho ni sahihi, unapotaka kuacha kufanya kitu hicho, ghafla kuna namba fulani inajitokeza mbele yako. Inawezekana ni gari linapita mbele yako ambalo lina namba fulani. Unapojaribu kutazama katika saa yako, unakuta pia saa yako inasoma muda ambao upo katika namba ambazo muda mfupi uliopita umeziona katika gari, yani zimesomeka kama plate number. Utakapoona namba hizo zinajirudia mara kwa mara kwenye maisha yako, ujue hapo unapewa mwongozo wa kiroho katika hicho ambacho unakifanya. Namba 4, unahisi msukumo wa ndani wa ghafla kufanya jambo fulani kwenye maisha yako.
Zipo nyakati mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kuwa hajapanga kufanya kitu fulani, lakini kuna wazo linakujia ghafla ndani yako, unahisi ni lazima ulifanye jambo hilo, na mara nyingi jambo hilo huwa ni jambo jema. Unapojaribu kutafuta ni sababu gani ambazo zinakupelekea ufikirie kufanya jambo hilo, hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo unaiona, bali unahisi kulifanya jambo hilo ni kama jukumu ambalo unatakiwa kulitekeleza, na mara nyingi moyo wako hauwi safi usipoweza kulifanya jambo hilo. Wakati mwingine inaweza ikawa ni msaada ambao unatakiwa kuutoa kwa ajili ya watu fulani, na usipofanya hivyo unahisi kuna uzito kabisa katika moyo wako. Mara nyingi hali kama hiyo inapokujia katika maisha yako, ujue ni mwongozo wa kiroho. Hivyo unapohisi msukumo wa ndani katika kufanya kitu fulani chema, fanya bila kujiuliza mara mbili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajawahi kutuwazia mabaya hata siku moja. Namba 5, kukutana na ishara za asili ambazo zinaendana na wakati ambao unapitia. Mwenyezi Mungu anaweza kuyatumia mazingira ambayo yamekuzunguka kuzungumza na wewe. Kuna wakati fulani unaweza ukawa unapitia wakati fulani, ama kuna jambo ambalo linakutatiza katika maisha yako, lakini ghafla ukaanza kuwaona ndege fulani ambao wanapita kwa kujirudia mbele yako, ama kipepeo, ama harufu fulani, ama mziki fulani. Na mara nyingi mziki ambao unausikia unakuwa unaendana moja kwa moja na wakati ambao unaupitia, na wakati mwingine unapata majibu ya changamoto ambazo unazipitia katika maisha yako kupitia asili ambazo zimekuzunguka kwenye maisha yako. Endapo nawe ni miongoni mwa binadamu ambao wanatokewa na hali hii, ujue hapo Mwenyezi Mungu anakupa ujumbe wa kiroho. Unawasiliana na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ina maana hapo unatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umepata majibu ya changamoto zako kupitia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviamrisha vikuletee majibu. Namba 6, unajikuta unapata amani ya moyo katika wakati ambao haukutakiwa kuwa na amani hiyo. Matukio mbalimbali yanapotokea katika maisha yetu, yapo baadhi ya matukio ambayo yanaweza kuchukua amani yetu na tukawa watu ambao ni kama tumechanganyikiwa, tusiokuwa na amani ndani yetu. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida, kuna mambo ambayo yanaweza kutokea maishani mwako wakati wengine wamechanganyikiwa, hawajui ni kitu gani cha kufanya. Hata wewe mwenyewe haujui ni kitu gani cha kufanya, lakini moyoni mwako unajisikia amani na unajikuta unaamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa, pamoja na kuwa haujui ni kwa namna gani kitakwenda kuwa sawa. Utakapoona ishara kama hiyo, ujue Mwenyezi Mungu anawasiliana na wewe, atatengeneza vyema na kila kitu kitakuja kuwa sawa kama ambavyo unahisi katika moyo wako. Namba 7, kuna wakati mambo mengi ambayo unayapanga hayaendi kulingana na ulivyokuwa umepanga, lakini baadaye unakuja kugundua ndivyo alivyotakiwa kuwa. Zipo nyakati ambazo wanadamu huwa wana mipango mbalimbali katika maisha yao, lakini pamoja na kuwa na mipango, lakini mambo huwa hayaendi sawasawa na mipango yao, na huo ni wakati ambao kila kitu huwa kinavunjika, kinacheleweshwa au kinabadilika ghafla. Lakini baadaye unaona kumbe ilibidi iwe hivyo. Kwa mfano, kuna wakati unaweza kuwa unataka kusafiri, lakini zinatokea changamoto mbalimbali ambazo unajikuta basi ambalo ulikuwa unataka kulipanda limekuacha, unalalamika na kujiona mkosaji, lakini masaa kadhaa baadaye unasikia basi ambalo ulitaka kulipanda limepata ajali na watu wote ambao walikuwepo ndani yake wamepoteza maisha. Hapo ndipo unagundua kuwa kumbe ni Mwenyezi Mungu alibadilisha mipango, mipango ikawa tofauti na ile ambayo ulikuwa umeipanga wewe, kwa sababu alihitaji kukunusuru. Hivyo katika maisha yako kuna wakati kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anavipeleka tofauti na mipango yako kwa sababu ya kitu chema ambacho Mungu anakiwaza juu yako. Namba 8, kuhisi mwanga, mtetemo au joto wakati unapofanya ibada. Unapokuwa umezama katika ibada, zipo nyakati ambazo unaweza kuuhisi mwanga ndani yako. Endapo ishara kama hii itajitokeza ndani yako, inamaanisha maombi ambayo ulikuwa unayafanya wakati huo Mwenyezi Mungu ameyapokea, na hapo anawasiliana na wewe kupitia mwanga ambao anakuonesha katika ulimwengu wa kiroho. Mimi kwa leo ninaomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.